Unasikiliza His Report, na hii ni ripoti maalum.
Leo ni siku nzuri ya Jumatano, Disemba 9 mwaka ni 2020. Ni siku ambayo ni ya kihistoria kwa nchi hii, ambapo tunasherehekea miaka 59 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo kwa mujibu wa serikali Desemba 3 mwaka huu ilitangaza siku hii itumike kwa kufanya shughuli za kijamii. Hivyo ndivyo ambavyo nakukaribisha katika ripoti maalum hii leo, ukasikilize mazungumzo na msanii Kingwendu akitujuza kuhusiana na maisha yake. Lakini je, unapakumbuka pale tulipoishia kwa siku ya jana?
Tikiti ambayo kwamba nani huyu Mwalimu Max, kuna jamaa alikuwa anapitisha matikiti na mboga mboga na nini. Kwa tikiti maji, tikiti maji. Ikawa Max akaita tikiti, leta tikiti. Mimi nikamchagulia tikiti. Mimi ndio nilikuwa nauza matikiti. That's good. Mimi ndio nilikuwa nauza matikiti maji. Lakini katika ile matikiti maji kuna tikiti moja ilikuwa na samaki ndani. Samaki kabisa mkubwa tu.
Sasa nikukaribishe tena kwa mara nyingine usikilize moja kwa moja mazungumzo na msanii huyu. Vipi, yeye alikuwa anafahamu kuwa tikiti hilo lina samaki?
Naona yeye alikuwa hajui chochote. Sasa mimi wakati namuuzia samaki na yule tikiti na kila kitu, nikaondoka zangu nyuma, akakata, ukata akakutana na samaki. Akauliza, huyu samaki ilikuwaje kwenye tikiti? Watu wakaja wakajaa hapa bwana hivi, wakasema sasa kama ni samaki kwenye tikiti, tikiti maji, basi samaki si kwenye maji. Basi ina haja nani kushanga shanga kama ni nini. Baadaye Max akapata matatizo, akaumwa, akawa kama moyo fulani. Ikaonekana mimi kama nimemloga ile tikiti, nimemwekea samaki. Unaona bwana, nimemwekea uchawi kwenye ile tikiti.
Wakati watu walikuwa waamini kama samaki hawezi kukaa pale.
Samaki hawezi kukaa kwenye tikiti. Kwa hiyo sasa ile pressure yake kakuta samaki kwenye tikiti na nini, ikawa na pressure.
Kwa hiyo wewe baada ya kuwa na pressure, vipi kwa upande wake naye hali ikawaje?
Tikiti maji. Basi sasa dogo ule baada ya kuona ule samaki akapatwa na mshtuko kama vile ni pressure fulani. Pressure ile kuna huko akawa kama anaweruka weruka. Unaona sasa utakaweza kuona vipi bwana, tumeishi naye vizuri hapa na nini na nini, ni kuaje? Unaona? Kama unaona bwana. Basi watu wakashangaa sasa huko kwa alikuwa anauza tikiti mnamjua, nani ni Kingwendu? Hebu mtafuteni. Unaona bwana. Lakini mimi sio nia yangu. Mimi mwenyewe kuna mama mmoja huyo ndo alikuwa na ugomvi na huyo Marehemu Max. Unaona, anaitwa Bi Kidude.
Kwani huyo Bibi Kidile yeye ni nani?
Bi Kidude. Sasa ule Kidude Bi Kidide.
Bi Kidide.
Yeye ndo alikuwa na ugomvi na Marehemu Max. Sasa nilivyoona ile tikiti akaniita njoo. Akanunua tikiti akalingia nalo ndani. Aliingia nalo ndani akafanya mambo yake afu akalirudishia. Akasema ile tikiti mpelekee yule baba pale nyumba ya pili. Anaitwa Max, sema ile tikiti imenunuliwa na fulani bin fulani. Mimi ndo kapeleka ile tikiti. Nakumbuka sana hapo. Kupeleka tikiti akasema asante sana. Mimi nikaondoka zangu. Bwana nyuma kukata yule bwana akakutana na samaki ndani ya tikiti. Akaniuliza, samaki inakuwaje? Samaki anakaa kwenye maji. Mbona nimekuta samaki kwenye tikiti tena samaki bado anacheza? Unaona bwana? Kwa hiyo mshtuko ukampata pale na nini, BP pressure na nini.
Hapo ndipo tunahitimisha ripoti maalum kwa siku ya leo. Asante msikilizaji wa kusikiliza ripoti maalum. Mimi ni Musa Khalid.